Unaitwa nani?
Mimi naitwa Miraji Amili.
Miraji Amiri, unazungumzaje tukio la leo?
Tukio la leo kidogo kwanza linashangaza watu, kwa sababu jana kama jana daladala zote zilikuwa hapa na huduma ziliendelea kutoka kama kawaida. Lakini kinacholeta changamoto ni manispaa tuseme, kwa sababu ndio uongozi wa mkoa huu, kwamba wanahamisha daladala wanapeleka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine. Yaani hawaeleweki, hapa siku mbili, hapa siku mbili wanawatoa. Lakini je, unapowapeleka kuna huduma gani za kijamii? Kama hapa tulipo sasa hivi hamna huduma ya choo. Binadamu tunajisaidia, tuna nini? Tunajisaidia wapi hapa tulipo? Kwa hiyo tunaiomba serikali waangalie kwa upande wa pili, waboreshe mazingira.
Nakushukuru sana. Ndugu yangu, ningependa kufahamu jina lako unaitwa nani? Naona kile ugumu kuongea. Jina lako unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Juma Shah Mohamed.
Juma, unazungumzaje huu mgomo wa daladala ambao unakabili mkoa wa Dodoma kwa siku ya leo?
Da, huu mkoa wa daladala sasa unatutesa mjomba, tunapata shida kama hivi, wengine tunakaa mbali, tunakaa Kizota, afu kama hivi leo mgomo wa daladala umetokea hapa, stendi maalum hakuna, kwa sababu kuna kama hivi alivyosema mwenzangu, kuna kujisaidia. Sasa kama hivi mazingira yenyewe jinsi unavyoyaona hapa, umeshikwa na haja, umeshuka hapa, unajisaidia wapi kama sio jinsi ya kuchafua mazingira? Kwa hiyo tuko naomba serikali tusaidie kuangalia swala hili hapa, itatulia haya matatizo madogo madogo.
Asante sana.
Haya.
Ndugu yangu, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Juma Ibrahim.
Juma Ibrahim, unazungumzaje huu mgomo wa daladala?
Au mgomo umeleta tabu sana leo, kama hivi unaona abiria wanavyosumbuka.
Mtazamaji wa ITV, tunaendelea Juma. Kama unavyoona hali ndio iko namna hii sasa hivi, kwamba ina maana kwamba sasa hivi bajaji ndio zimegeuka kuwa daladala na kuna hela fulani inachangishwa. Ningependa kufahamu jina lako unaitwa nani?
Naitwa Idi Bakari.
Idi Bakari, unazungumzaje huu mgomo wa daladala kwa siku ya leo?
Huu mgomo unatupa matatizo sana, si wasafiri. Sababu tulikuwa tunategemea tunaenda Ipagala kwa 400, lakini sasa inabidi tuende kwa 1000. Kwa hiyo ni matatizo makubwa sana. Yeah.
Mgomo wa daladala, wewe unazungumziaje?
Mimi naona fresh kwa sababu wapangiwe vituo maalum ndio wanafanya biashara. Sasa hivi msafiri mwenyewe anahangaika, hajui kwamba daladala kisasa inapatikana wapi, daladala Nkungu inapatikana wapi, daladala Vyola inapatikana wapi. Ina maana wameweka kama mafungu yenyewe hawaeleweki. Ila mimi naona Chogoma ni fresh.
Kwako wewe Neema, naona vichwa nakula kama kawaida.
Ah, mi shavu. Waendelee kugoma tu, mi shavu yani.
Kufa kufana.
Kufa kufanana.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV, bado niko na watu wengine maeneo haya ambapo kulikuwa kuna kituo kinatumika ambapo leo kuna mgomo. Jina lako unaitwa nani?
Na Stanley Benjamin.
Unazungumzaje huu mgomo wa daladala?
Ni vema sana, maana usumbufu umekuwa mkubwa sana katika uongozi wa maeneo ya stendi. Mgomo huo nashukuru kwa sababu ili watupangie sehemu husika daladala ili tuweze kufanya biashara vizuri.
Lakini wewe dereva bodaboda, kwako sio kama neema ya mgomo?
Kwangu mimi ni neema.
Hebu niambie biashara leo imeendaje kulinganisha na kama jana kutokana na mgomo wa daladala?
Kidogo leo imekuwa ni ngumu kidogo kulingana na mzunguko kama tofauti na jana.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa ITV, natafuta mwingine kuzungumza naye. Mzee, ningependa kufahamu ndugu yangu, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson Kiwili.
Unazungumzaje huu mgomo wa daladala?
Huu mgomo wa daladala kwa kweli unawapa watu shida sana, kwa sababu watu wanashindwa kusafiri na gharama za usafiri zimeongezeka. Kama hivyo saizi daladala ilikuwa shilingi 400, saizi bajaji imekuwa 1000. Kwa hiyo inawakosti raia.
Pole sana. Kuna mama hapa nimemwona. Mama, ningependa kufahamu jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma Ramadhani au Mama Kidawa.
Uko mbashara ITV, unazungumzaje huu mgomo wa daladala?
Mimi niko hapa nifanya biashara, lakini tunayumbishwa kila siku. Yaani leo tunahamishwa hapa, unafanya siku mbili mara kesho mnahamishiwa huko. Yaani na maana serikali inatufanya kama sisi hatuna akili, ni wajinga, hatufai. Watu waletee sehemu maalum ya kufanyia biashara.
Lakini manispaa ilishaelekeza maeneo ya kwenda nyewe wafanya biashara, tukiachana na mgomo wa daladala.
Hamna eneo biashara huko na nani tutaenda sisi na nani utamuzia nani kule?
Nakushukuru sana. Mtazamaji wa ITV, ni matangazo mbashara kutoka hapa mkoani Dodoma. Nimekujuza kwa kidogo tu jinsi ambavyo mgomo wa daladala jinsi ulivyoleta athari hapa mkoani Dodoma, na kurejesha katika studio zetu ambazo kwa Mikocheni huko jijini Dar es Salaam.